Karibu Tuzo Online.
Ni mechi nyingine ngumu kwa mnyama hii leo, ni mechi nyingine tamu kweli kweli kuitazama, si ya kukosa kabisa, ya NBC Premier League, Simba dhidi ya Namungo katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Kocha wa Namungo Hemed Morocco amewasisitiza watu kwamba anajua ubora wa Simba, lakini wamejipanga kuhakikisha hii leo wanaondoka na matokeo, huku wakisema wana jambo lao msimu huu kuhakikisha wanafanya vizuri. Wakati vile vile kocha wa Simba msaidizi huyu Selemani Matola amesema kwamba timu yake sio kwamba haitengenezi nafasi, wamekuwa wakitengeneza nafasi lakini wameshindwa kuzitumia kutokana na presha kubwa ambayo wachezaji wake wamekuwa nayo. Hivyo wamefanya kazi kubwa sana katika eneo hilo kuhakikisha Simba inarudi katika kiwango chake cha kufunga magoli mengi. Na kocha Selemani Matola ameendelea kuthibitisha kwamba kuna pigo kwa kikosi cha Simba ambako wachezaji muhimu wanaendelea kukosekana katika kikosi hicho wakiongezeka wengine. Na mpaka hivi sasa Osman Sako licha ya kuonekana kwenye mazoezi, kocha Selemani Matola amesema bado mchezaji huyu hajarejea kwenye timu ili kuingia kwenye kikosi, huku Tadeo Lwanga, Mzamiru Yasin, Chris Kope Mutshimba Mugalu pamoja na Sadio Kanouté wote hawa wamepata majeraha na wataendelea kukaa nje. Mzamiru pamoja na Sadio Kanouté wao walitolewa kwenye mechi iliyopita, hivyo kikosi cha Simba hii leo kitakuwa na mabadiliko makubwa sana, kwa sababu wachezaji wengi ambao walikuwa wanaanza kwenye kikosi hicho sasa wapo majeruhi, hivyo wachezaji wengine inawapasa kuchukua nafasi zao. Twende sasa tukatazame, je, kikosi cha Simba hii leo licha ya kuwa na wachezaji hawa majeruhi, takriban wachezaji watano muhimu katika kikosi cha Simba leo wanaingiaje? Golini Aishi Manula, yeye yupo ngangali kabisa. Lakini pia nikukumbushe, ukiachana na wachezaji hao watano ambao ni majeruhi, mchezaji wa sita ni Enoch Inonga Baka ambaye huyu alipata kadi nyekundu kwenye mchezo uliopita, hivyo na yeye hawezi kuwepo kwenye kikosi cha leo. Wachezaji sita kwenye kikosi cha Simba hawapo, wanakuwa na pengo kubwa sana katika kikosi cha Simba, lakini wao wanasema wana kikosi kipana. Golini Aishi Manula nimekutajia, Shomari Kapombe kama kawaida mbavu ya kulia, wakati mbavu ya kushoto Zimbwe JR. Hawa Shomari pamoja na Zimbwe kwa mechi za hivi karibuni hawajaonekana kupanda sana kuleta athari kutokana na namna ambavyo wanacheza. Wanaonekana kama kuna kauoga fulani hivi kwa kwenda kushambulia, hivyo wamekuwa wakibaki nyuma sana, tofauti na misimu iliyopita wakiwa wao ndo wanafanya mashambulizi kwa kiasi kikubwa zaidi. Katika eneo la mabeki hii leo mabadiliko makubwa kabisa, ambapo Babu Onyango leo ataanza na Kenneth Wilson juu, japo na Pascal Wawa amerejea sasa kwenye timu baada ya kuwa na sintofahamu kwenye mechi kadhaa kutokana na kile ambacho kilitokea kwenye mechi ya ligi ya mabingwa. Hivyo hapo katika beki leo Inonga kwa kuwa hayupo, basi wanaanza wawili hao. Katika eneo la kiungo ni Nyoni pamoja na Jonas Mkude. Hawa wanacheza kama double pivot wa kulinda mashambulizi, kwa sababu hapa Sadio Kanouté hayupo, Mzamiru Yasin hayupo, Tadeo Lwanga hayupo. Viungo pekee waliobaki katika eneo hilo ni Erasto Nyoni pamoja na Jonas Mkude. Labda aingie kwenye kikosi Abdul Swamad ambaye msimu huu hajacheza kabisa, akisajiliwa kutoka klabu ya Kagera Sugar. Hivyo katika eneo hilo hao hawana wasiwasi kuituliza mechi ya Simba, wana uzoefu Wa kutosha kweli kweli, na mechi ya leo ni babu kubwa sana kabisa. Eneo la viungo wa ushambuliaji, Hassan Dilunga kutokea mbavu ya kulia, wakati mbavu ya kushoto ni Dennis Kibu, huku kiungo mshambuliaji ama playmaker namba 10 huyu ni Rally Bwalya, mzee wa soft touch, anaugusa kama hataki vile, lakini ndio hivyo anaenda mbele. Wakati mshambuliaji wa mwisho ni Captain John Bocco ambaye atakuwa pale mbele kuhakikisha klabu ya Simba inapata kitu kwenye mchezo wa hii leo. Tukumbuke klabu ya Namungo si ya mchezo kabisa, wapo kwenye fomu nzuri sana. Kina Abdul Aziz Makame, Shiza Ramadhan Kichuya yupo kwenye fomu kweli kweli, lakini nahodha Reliant Lusajo wamekuwa kwenye kiwango bora sana wakicheza uwanjani. Hivyo itakuwaje leo ni jambo la kusubiri na kuona, lakini ni mechi ngumu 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 ngumu, kati ya mechi ngumu kwenye NBC Premier League msimu huu mpaka hivi sasa. Je, ni nani? Namungo ama wekundu wa Msimbazi Simba ndio ambao watatumia nafasi vizuri na kuibuka washindi hii leo. Mechi inapigwa kuanzia majira ya saa 1 kamili za jioni katika dimba la Benjamin Mkapa. Hii leo ni moto kuwaka, nyasi kusuka ama kunyoa. Je, klabu ya Simba watamudu hii presha ambayo wapo nayo hivi sasa, ambayo kocha Matola amesema wachezaji wake wanalifanyia kazi? Lakini pia tujue kwamba Simba mpaka hivi sasa kwenye michezo minne ambayo wamecheza wamesuluhu mbili na kushinda mechi mbili, hivyo kuwafanya wawe na pointi 8 mpaka hivi sasa, lakini ndiyo timu pekee ambayo golikipa wake Aishi Manula hajaruhusu bao lolote lile mpaka hivi sasa akiwa ameweka clean sheet zake 4, wakati kipa ambaye alikuwa anachuana naye Djigui Diarra wa Yanga, yeye hapo jana ameruhusu kwa mara ya kwanza wavu wake kuguswa katika mechi ya 5, hivyo kubaki na clean sheet 4. Je, vita ya magolikipa pia ambayo inaendelea, Aishi Manula atakuwa mbabe kuendelea kuweka clean sheet nyingi ama itakuwaje? Basi tuandikie maoni yako, nini kitatokea katika mechi ya leo? Nani unamuona ana nafasi ya kushinda? Kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online, fanya hivyo hivi sasa.